Bwana, niite Mr. Waraza. Bwana, leo Foxe TV tena tuko pande za Buza Kanisani. Bwana, Buza Kanisani leo mtakuja kufahamu nini ambacho kimetuleta Buza Kanisani. Bwana, moja kwa moja tutaenda kutembelea pale ambapo dada Kibiki, mrembo mzuri ambaye anasifika kwa kutafuta mume kuanzia umri miaka 28 mpaka miaka 100. Pana changamoto, pana mtafaruku kati yake yeye na mrembo ambaye yuko pembeni hapa. Leo mrembo huyu tumeongozana naye mpaka kwa dada Kibiki. Changamoto ni kwamba dada huyu analalamika kuchukuliwa mume ama mpenzi wake na dada huyo Kibiki ambaye anasifika kwa kutafuta mume. Bwana, usitoke, hii ni Foxe TV tena, tutaenda kufahamu nini ambacho kimetuleta huku na mazuri mengi mtayasikia. Bwana, asante sana. Sasa tumefika hapa eneo la tukio dadangu, na hapa ndipo mahali dada Kibiki ambaye inasemekana ndo amekuchukulia mumeo, ndipo mahali ambapo anashughulisha na biashara zake. Je, sasa tutakapoingia ndani, utakapokutana na mwenyewe muhusika utafanyeje?
Mimi nitamwomba tu aniachie mme kaka. Yaani mme wangu wa ndoa na familia.
Sasa unadhani yeye kama yeye atakuelewa?
Yaani kaka mimi anielewa sinielewa, niachie mme wangu tu. Yaani aniachie mme wangu kaka, niachie mme wangu.
Okay, sawa. Foxe TV ipo kwa ajili ya kurekebisha matatizo kama hayo na changamoto pia. Bwana, tunazama ndani kwa ajili ya kwenda kufuata masuluhisho. Karibu sana.
Kaka ndo huyu.
Kaa hapa kwanza, kaa hapa kwanza, kaa hapa kwanza, kaa hapa kwanza.
Mimi nakwambia ndo huyo.
Kaa hapa kwanza, kaa hapa kwanza, kaa hapa kwanza, kaa kwanza, kaa kwanza. Utaelewa, utaelewa. Dada, ngoja utaelewa, ngoja kaa hapa. Dada, mambo vipi?
Kwa habari.
Kwema.
Kwema.
Samahani kwa usumbufu, tumekuja na dada yetu hapa. Nadhani sijui utakuwa unamfahamu.
Hapana, simfahamu kafanyaje?
Kwa reaction yake mpaka sasa hivi unavyomuona, ufahamu chochote ambacho kinaendelea?
Hapana, sielewi. Yani imekuwaje mpaka kwa sababu amenivamia kwenye ofisi yangu, yani imekuwaje sielewi.
Foxe TV kama Foxe TV tumekuja kukutembelea ambapo wewe unapojishughulisha na shughuli zako. Lengo kubwa dada yetu alileta changamoto ama alileta malalamiko kwamba ni muhusika ambaye unafanya mpaka leo hii anapata changamoto ya kulia, anapata maumivu na pia anahuzunika katika maisha yake kutokana na kumuibia mume wake au mpenzi wake.
Nimemwibia mme?
Inasemekana wewe ndio mhusika ambaye umemuibia mume wake.
Nimemwibia mwanaume kivipi? Bado sijaelewa. Ni mbona mtaka kuniharibia? Yaani ni kivipi? Yaani sijaelewa. Mwanaume yupi?
Kibiki ni dada ambaye anasifika ni mrembo. Pia Kibiki ni dada ambaye anasifika anatafuta mume. Sasa katika harakati za kutafuta mume, umemwibia mume wake dada huyu.
Mimi sina mwanaume. Mimi sina mwanaume, ndio maana natafuta mume, nashika mabango natafuta mume, bado sija wengi. Umeelewa? Ananipigia simu wanaume wengi. Umeelewa? Sasa nijue tu mwanamume gani ambaye yeye anaisemea. I don't know, sijui. Lakini wanatafuta mimi wanaume wengi. Sasa sijajua kama ni mwanamume gani ambaye nimemwibia. Mimi sijamwibia mtu mwanaume.
Na hakuna labda mwanaume ambaye toka umeanza kutafuta, hakuna mwanaume labda ushawahi kutembea naye ama ushawahi kumkubalia kimahusiano?
Hapana. Ila chatting yes, wapo wengi, sio mmoja.
Ni wengi.
Yeah, ni kweli. Mimi
Anafanya makusudi huyo, anafanya makusudi.
Sasa mimi nataka kidogo yeye mwenyewe aongee kwamba tumsikilize mwenyewe. Mimi sitaki tugombane, nataka tusolve. Bwana dada Kibiki anakataa, anasema kwamba hajaiba mume wa mtu na hana mpenzi wa mtu anayetembea naye.
Asikatae, na SMS nina voice wanje tuna mume wangu, unaona? Yaani kaka inauma, mimi mume wangu wa ndoa na nina mtoto mmoja. Mtoto mmoja bado mdogo kaka. Afu anchati waoane. Tatizo gani kama nimemkosea dada? Dada nimekosea nini au unanifahamu kuja kunifanyia hivi? Dada.
Kibiki, dada analia. Umemwibia mume wake, dada analia.
mimi huwa sipendi kumuumiza mwanamke mwenzangu na ndio maana nipo makini sana. Sasa sijajua namzungumzia mwanamume gani? Yaani yupi?
Dada, tunataka tufahamu, labda utueleze mwanaume na alikuwa anaitwa nani? Kibiki amfahamu, anasema kwamba ni wanaume wengi ambao unachat nao.
Yeah, of course nachati na wanaume wengi kwa sababu tangu niseme kama nahitaji mwanaume wa kunioa, ina maana wanaume wengi sana wamenifuata. Umeelewa? Kuna wengine na crush, kuna wengine na chat nao. Umeelewa? Sasa sijajua ni mwanaume gani ambaye anayemzungumzia, sijui kwa sababu nachati na wanaume wengi sana. Yeah.
Swali ni kwamba katika ambao unachat nao, toka umeanza kuchat nao, hakuna ambaye ulimkubalia kimahusiano?
Hakuna ambaye nimkubalia kimahusiano, hakuna. Ila wapo kuna kama watatu hivi nimeweza kuona nao uso kwa uso. Sasa sijajua ni yupi ambaye anayemzungumzia yeye.
Okay, Kibiki. Okay dada. Watanzania wanataka kufahamu ama watazamaji wa Foxe TV wanataka kufahamu, je, jina la mwanaume wako alikuwa anaitwa nani?
Mangu anaitwa Po.
Tulia, tulia, tulia kwanza. Kwanza namuomba kwanza atulie. Sipo kwa ajili ya kumuumiza mwanamke yoyote. Umeelewa? Kwanza atulie. Si amewafuata nyinyi ili mje kwangu? Si mmeniona? Mtapata majibu yote. Nataka nione huyu mwanamume ni nani ili kama ninaye kwenye simu yangu naye namba yake ni mblock.
Lakini unaona vile ambavyo mwanamke mwenzio anaumia na kulia.
Yeah, of course nimemwona na mpaka anawatafuta nyinyi, na maana kitu kimemuumiza. Na mimi sipo kwa ajili ya kumuumiza mtu. Yaani nasema kwenye interview zangu zote, siwezi kumuumiza mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo nataka nijue ni mwanamume yupi nimechati naye hivi. I don't know, sijui kwa sababu anachati na wanaume wengi. Labda kuoneshe message, picha ya mwanamume sijui. Yeah.
Okay, sawa. Watazamaji ama Kibiki yuko tayari kuona zile message ambazo alikuwa anachat na mumeo au kuona voice note na kuzisikia vile ambavyo alikuwa anachat na kuwasiliana na mume wako.
Kaka, kiukweli dada ni kama anifanyia makusudi. Anifanyia makusudi na najua nini anachokifanya. Unajua? Yaani mtu mtachati message kama hizi hapa. Eh? Unaona?
Mimi nataka nikusomee au nikuonyeshe. Message zilikuwa ni hivi kwamba jamaa alianza kuku-DM, alianza kukutafuta, akaanza akakwambia hi, sorry naitwa Paul. Mpaka hapo Paul unamfahamu.
Paul. Yeah, I think kama jina sio geni.
Jina sio geni.
Yeah.
Na lengo na dhumuni tukiona hapa, akasema ameona interview zako nyingi ukitafuta mke na akajimwaga.
Mume.
Ukitafuta mume, yani kwamba wewe unatafuta mume. Lakini nikaona akajimwaga na kuelezea kwamba amekupenda na anahitaji kuwa na wewe maishani mwake.
Okay.
Na wewe katika reply yako ukasema lo, nimewachoka. Yani kwamba umewachoka na wanaume namna hiyo kwamba ni wengi.
Yeah, ni wengi sana.
Sasa voice note zinazofuata hapa ni voice note kwamba inaonekana mwanaume huyu alikutumia voice note.
Okay.
Sijui naweza nikawasikilizisha watazamaji napo wakasikia.
No, haina shida.
Mimi nasikilizisha ni faida kwa wote. Ilianza hivi.
Dadangu, samahani sana na nakuhitaji kweli, na miaka 28, na kama ulivyosema unahitaji wanaume wa miaka hiyo na vigezo ulivyotaja, mi naona na vikizi vyote navihitaji yote, naweza nikakuhudumia kama mke wangu.
Sauti ya mume wangu hiyo kaka. Naomba niache.
Calm down. Tulia.
Niache dada.
Tunasikiliza wote, tunasikiliza kwa ajili ya kupata kile ambacho mume alikuwa anazungumza na Kibiki.
Gari na nyumba, kwa hiyo hautapata tabu, eh? Hautapata tabu na hautajutia kuwa na mimi.
Niishi nyumba ya kupanga alafu kaka jengewe.
Naomba, yani nimepitia vitu vingi sana, kwa hiyo kama hivyo umejitokeza, nahisi unafaa kabisa kuwa mke wangu. Naomba unikubalie, naomba unikubalie. Na hili swala ukinikubalia, hatutaliweka kwenye media. Tutafanya sherehe, tutaenda kanisani kwa sababu mwenyewe ni Mkristo na namcha Mungu, nampenda Mungu. Nahitaji mke, naomba unielewe dadangu.
Kibiki, sisi sote tumesikia.
Yeah, of course.
Amejimwaga, amesema ana miaka 28.
Yeah.
Amesema atakujengea nyumba, pia ana gari. Na lengo na dhumuni anataka kuoe. Je, mpaka anajielezea hapa, wewe bado ukufahamu kama ni mke au ni mume wa mtu?
Katika watu ambao wananifuata siwezi kujua kama huyo, unajua wanaume wanakuja ni wengi. Na uzuri zaidi wanakuja hawasemi, mbaya zaidi wanakuja hawasemi kama mimi nina mke. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nikaona surprise. Umeelewa? Lakini overall I think yeah, your voice ni naijua. Umeelewa? Na mimi pia niliweza kumjibu. Umeelewa? Lakini mpaka hapo mimi sina makosa.
Kaka. Huyu dada
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
Samahani, wewe ni mdogo, wewe ni mdogo, ni mdogo mimi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja. Hatujaja kwa ajili ya kugombana, tumekuja kwa ajili ya kusuluhisha hili jambo.
Umekuja, umefuata waandishi wa habari.
Ngoja.
Kama ungekuwa unaweza, ungekuja wewe mwenyewe. Umeelewa? Umefuata, umeenda kuchukua Foxe TV, umekuja nao miss kwamba unataka suluhu.
dada unajua machungu ya mwanamume wewe.
Naijua.
Dada ananitelekeza hata mtoto sasa hivi. Dada hata matumizi nahangaika. Kwa Ajili yako kumbe dada.
Okay.
Ha, umekosa na mume wote hadi uje kwa mume wangu mimi, nimekosea nini?
Okay. Ni hivi ndugu mwandishi. Kwanza huyo Paul mimi nilishakuona naye mara moja. Umeelewa? Nishakuona naye mara moja kwa sababu alitaka alionyesha nia dhati kwa kutaka kunioa. Umeelewa? Lakini mpaka naonana naye hakuniambia kama ana nini? Hakuniambia kama ana mke.
Serious?
Serious.
Yaani mpaka unazungumza naye, unaona naye kukwambia na mke wala mtoto, ambapo kama dada huyu anazungumza.
Yeah. Yeah.
Hivi hata dalili za mwanaume aliyeoa dada huzijui? Ha?
Sasa sijuaje?
Sasa umesema umeonana naye na wakati huo po viashiria vya ndoa alikuwa nacho, labda pete.
Hapana, sijaona pete.
Kweli kabisa.
Sijaona pete na aliniambia kama anataka kunioa, sipo serious, anataka kunioa na ipo tayari kwenda kwa wazazi na nilikuwa tayari kuridhika naye na kuacha bango. Sasa kama mambo yenyewe ni kama haya basi siwezi.
Ina maana nawe ulikubali kabisa kuolewa na Paul.
Yes, natafuta mwanaume. Natafuta mwanaume. Na jinsi alivyoniambia hana mke, afu ni kijana mzuri, mtanashati na naona kabisa anajielewa na anafanya biashara zake, nikasema yes anafaa, lakini sasa kama ana mke wake nakuwa siwezi.
Sasa mawasiliano yenu sasa mpaka leo hii Foxe TV ambapo tumekuja kwako wewe kupata suluhisho ya huyu dada. Mawasiliano yenu wewe na Paul mwisho yalikuwa ni lini?
Yeah, asubuhi alikuwa kazini akaniambia nakunywa chai, nikamwambia okay, hivyo. Yeah.
Wow. Sasa mimi nataka niendelee kuzi reply hizi message tuone vile ambavyo wewe ulikuwa una reply kwa Paul. Ulikuwa una reply vipi?
Pia mimi naishi Buza kanisani, ni mfanya biashara. Kwa hiyo karibu karibu sana Buza kanisani. Ukifika Buza kanisani pale, ukimuuliza hata mtoto mdogo Kibiki saluni, mtoto yote anakuleta. So karibu, kama kweli umenipenda karibu.
Dhumuni sasa la kumwelekeza mpaka unapokuwa unaishi ile ilikuwa ni nini? Kukutana na Paul kimwili au?
No. Mimi siwezi kukutana na mwanamume kimwili because nahitaji ndoa. Na kama wanaume kuingia nao kimwili wapo wengi, wala nisingeshika bango bro. Nimeshika bango na nimevaa shela kwa ajili ya kutafuta mwanaume. Kwa sababu alikuwa serious, ameonyesha serious na hizo message sio za leo, sio za jana, ni za muda mrefu. Amegundua tu sasa hivi. Umeelewa? Kwa sababu alikuwa anahitaji kufunga ndoa na mimi. Na nikasema okay, come, njoo. Umeelewa? Yeah.
Sasa ulikuwa unafahamu labda Paul anaishi wapi au anajishughulisha na nini?
Mimi aliniambia anaishi Tabata. Sasa sijui kama anaishi Tabata au hapana.
Ni serious Paul anaishi Tabata?
Lakini dada wewe ni mwongo. Mume wangu mimi naishi naye Buza kwa Lulenge dada. Ananifanyia makusudi huyu dada.
Kwa dhahiri shari kwamba dada anakufahamu.
Yaani labda ananifahamu itakuwa ndo maana ananifanyia makuzi. Hebu kaka jamani, hivi SMS gani unachati na mume wa mwenzio jamani? Dada mume anauma. Ha?
Nisikilize madam. Sikiza, ni issue hivi, nikwambie kitu. Sipo tayari kumwona mwanamke yote analia chozi kwa sababu mwanaume. Umeelewa? Kama niliweza kubeba bango nahitaji mwanaume wa kwangu, na nilionyesha matumaini kwa Paul, na Paul kumbe na familia yake. Haina haja kuendelea. Mimi kesho nitaendelea kushika bango langu mpaka nitapopata mwanamume sahihi.
Sasa huoni kama changamoto hizi zitaendelea kuwepo?
Changamoto, wakati naanza kushika bango nilijua changamoto kama hizi zitakuwepo na nitakumbana nazo. Umeelewa? Na ndio maana mwanaume simruhusu kukutana naye kimwili mpaka siku ya ndoa. Najua mpaka siku ya ndoa inafika tayari nitakuwa tayari nishamchunguza vizuri. Yeah.
Okay, sasa kabla kushika hilo bango tuna changamoto nyuma hapa. Mwanamke mwenzio. Na umesema huruhusu hisia zako kumuumiza mwanamke mwenzio. Sasa tunasolve vipi au tunalisuluhisha hili vipi?
Ni kwa sababu sijadili naye. Naomba tu mdogo wangu anisamehe kwa sababu ni mdogo wangu na mimi nishaishi ndani ya mahusiano, najua maumivu yake. Kwa hiyo kama mdogo wangu anisamehe kwa sababu sikujua, kwa sababu hili kosa si la kwangu. Umeelewa? Kosa la mwanaume. So nisamehe madam. Sio unaitwa nani? Unaitwa nani?
Angalau basi hata alifahamu jina lako.
Sorry, unaitwa nani?
Sasa mimi naona ni mtu mwenye huzuni na mwenye kulia na anaumia sana.
Unajua asiumie sana kwa sababu sina tendo lolote nilofanya naye. Na yeah, umeelewa? Sijafanya naye chochote. Kwa hiyo anisamee tu kwa sababu sitaki hii issues ziendelee na kwa sababu vizuri, na pia sijapenda kuja na media. Angenifuata mwenyewe kama anakaa hapo Buza kwa Rurenge, angenifuata mwenyewe. Lakini mwanamume wake mimi ananiambia anaishi Tabata. Yeah.
Sasa unamzilishiaje sasa ili aweze kuamini kwamba mwanaume wake hajatembea naye kimwili?
Ana mama yake hapa subiri ni block wala na nafuta kwa sababu sihitaji hivi vitu. Yeah. Paul hapa nadhani ameiona.
Mimi naombi kabla hujafuta namba, ni angalau jamii inayotutazama sasa hivi, inayotazama Foxe TV, tufahamu kweli kwamba unachana na huyu mwanaume na kwamba hamtawasiliana tena. Angalau hata umpigie simu tusikie anavyozungumza Po kama Po, na mkewe hapa asikie.
Mimi sasa wa nini? Mimi wa nini? Mimi sina haja naye kumpigia simu kwa sababu ana mke wake. I think yani mimi ni mtu mzima I think. Na naongea kila interview. Siwezi kumuumiza nani? Mwanamke mwenzangu. Yaani itabakia kwa hivyo. So naomba samahani. Najua maumivu ameyapitia kwa kukuta message. Umeelewa? Alafu message za nani? Yule dada ambaye anaitafuta mume. So sorry my darling, my young sister. Nisamehe sana kwa sababu sijajua. Nadhani unajua wanaume ni waongo sana. Na kama ni wanaume waongo, mwanaume anaweza akakudanganya sina mke, sina nini, kumbe ana wanawake zake hata wawili watatu. So nisamee, umekuja na media, ungekuja tu mwenyewe vizuri na ingekuelewa, au ungechukua namba yangu nipigie simu, kwa sababu mimi sipendi kumuumiza mwanamke mwenzangu.
Sasa Kibiki, kwa nini unaogopa kumpigia simu Po? Kwa nini unaogopa kumpigia simu Po watu wakajua?
Kwa nini sasa? Kwa nini? Mimi na block, angalia na block. Na block hapo, umeona eh? Block.
Waonyeshe watazamaji waone kwamba una block.
Hapana, anawalizisheni tu bado anatafutana kaka, walikofikia ni mbali. Au message zingine jamani hamjawasomea jamani wa Tanzania.
Na block.
Hata voice zingine kaka, mbona au na upo pamoja naye, mbona unavuka nini voice nyingi tu jamani? Ah?
Basi sawa, kikubwa kama umekubali mimi.
Voice ni nyingi unajua. Huyu dada ni mnafiki, huyu dada anataka kuniharibia maisha mimi.
Sipo kwa ajili ya kumharibia mtu.
Kibiki, dada analia, dada anaumia. Angalau tumdhihirishie kwa kumpigia simu Po afahamu au asikie hili ambalo kinachoendelea. Na imani ujumbe utamfika.
Yeah, nisha block lakini yapo, umeona?
Naomba tumpigie simu Po. Basi tumpigie kwenye simu ya mkewe Po.
Okay, okay, anaweza kumpigia.
Sister, uko tayari tumpigie Po kupitia simu yako?
Tayari.
Okay, sawa. Mpigie basi mume wako Po, watu tuone kwamba vile ambavyo atakuwa anazungumza Po. Simu inaita, watazamaji wanaona. Simu inaita, simu imeseviwa mume wangu na makopakopa. Nadhani inaonekana. Tusubiri vile ambavyo Po atareply.
I see. Namba nitaendelea tu kubeba bango. Nitaendelea kubeba bango, sishushi bango mpaka nitakayepata mwanamume wangu. Umeelewa?
Kwa nini sasa usiache kubeba hilo bango?
Kufanyaje? Sasa nitakuwa nishampata mwanaume hapo?
Watu bado wataendelea kuwa na changamoto kama hizi, kutagombana na watu wengi.
Hapana, na ndio maana mimi mwanaume siwezi kumruhusu kushika mwili wangu. Umeelewa? Hapa hapo okay.
Ah, Po hajareply chochote kwamba simu inaita mwanzo mwisho.
Kaka, unajua itakuwa ukamtumia message mume wangu. Mume wangu hajawahi kuacha kupokea simu yangu mimi hivi. Alafu mida kama hizi katoka kazini. Unaona?
Kibiki, serious kwamba umeshindwa umefanya ujanja wa kumtumia message Po?
Angalia, nisha block. Angalia message, angalia nimeblock si block.
I think that you block.
Hii hapa.
Yeah, inaonekana kwamba you block this content, tap on a block.
Nimeblock si block. Niko Tanzania.
Hii hapa.
Yeah.
Kwamba inaonekana kwamba
Yaani na nataka nifute namba yake kabisa. Yeah.
sasa, lakini si atakutafuta Po baadaye.
Hawezi kunitafuta, na block kila sehemu. Na block kila sehemu, utanitafutia wapi tena?
Atajaribu atakutafuta kwa namba nyingine.
Sio kweli. Na atakuwa tayari hii taarifa mpaka imefika Foxe TV na maana taarifa tena. Mimi sipendi kumuuliza mwanamke mwenzangu. Yeah. Kwa hiyo nafuta namba mbele yake. Madam, don't panic because sijafanya nacho chochote mume wako. Yeah, nafuta Mona, nafuta. Nafuta. Naenda kwenye contact. Nafuta. Paul. Huyu hapa.
Yeah.
Naifuta namba yake. Umeona? Yes, nafutia wapi hapa hapa kwenye more deleted. Yes, nishafuta namba yake. So mimi nachomuomba anisamee kwa sababu sio kosa langu na sijajua kama mwanamke tena na mtoto. Mimi ni mama pia, umeelewa? Siwezi kumuumiza mwanamke mwenzangu kwa sababu nishaumizwa sana na najua maumivu yake. So binti yangu nisamee, tunaishi yote Buza, umeelewa? Nisamee sana kwa sababu mimi nina biashara na wewe pia una biashara, sio tukakosa kutembeleana. Next time tukaonana, umeelewa? Ukashinda hata kunisalimia, nisamee.
Kabla ya dada kuruhusu vile ambavyo wewe unaomba, tukitazama umri wako wewe na umri wa binti hapa, it's so different.
Different. Different kubwa sana.
Sasa sijui kwa Po ana umri wa kiasi gani na wewe mpaka ukaamua kutembea naye.
Sijatembea, kata kauli yako.
Sijatembea naye. Yeah, nimeona naye mara moja. Yeah.
Okay, sawa. Sister, na maana umesikia vile ambavyo dada huyu Kibiki ambapo anazungumza kwamba ni kweli dhahiri shahiri alikuwa anatafuta mume, lakini kwa Paul serious hajaitembea naye, na katika mazungumzo yake Paul alizungumza na kusema kwamba hana mke na hana mtoto. Je, dada naomba msamaha. Unaupokeaje msamaha wake?
Kiukweli kama hanafikii mi nimemsamehe, lakini mi namzidishia kabisa kuwa nikigundua hili sitaweza kumsamehe, au itabidi tu nimchukue mwanangu nimpe ale aone uchungu gani tunaopata mama. Kaka anateseka, unajua. Mume wangu mimi kanitoa kijijini, tumekuja huku tumeanza maisha ni vibaya sana. Leo kidogo na tunaishi kwa nyumba za kupanga, na shangaa wanavyodanganyana kujengeana nyumba, hata sielewi mume wangu kumbe ana kipato, afu mimi nateseka na mtoto, afu anapata nafasi ya kwenda kumjengea mke mwingine nyumba na ndoa hiyo, unaona? Hata sielewi kaka wanadanganyana nini. Afu usiku kucha hata sielewi wanachati saa ngapi jamani? Jamani wanaume hawa hata sielewi.
Mimi nataka uadhirishie jamii kwamba kweli umemsamehe.
Jamani mimi nimemsamehe, na kwa kaka ambao bado mliooa, tafadhali msifanye kama alivyonifanyia mume wangu Po. Ni baba wa mtoto wangu, ni baba wa familia, lakini tazama ameamua kunifanyia kwa huyu mdada, na namdanganya kabisa kumuoa kila kitu na kumjengea nyumba, lakini mimi naishi naye kwa nyumba ya kupanga. Kiukweli wakaka ambao hamjaoa, kweni waaminifu. Kwa waliooa msifanye hivi. Dada, mimi nimekusamehe.
Thank you, mdogo wangu. Yeah. Sister, welcome. Don't you worry.
Mimi nataka nione vile ambavyo mnakumbatiana. I say, na nimefurahi sana. Hivi ndivyo ambavyo kweli kabisa.
He's very young, so yeah, siwezi kumdisappoint kwa sababu ya wanaume. Yeah, mimi bango langu linaonekana duniani kote. Yeah, of course. I think one day yes, nitapata mwanaume wangu ambaye sahihi, nitapata mwanaume ambaye atakayenipenda, nitapata mwanaume ambaye hana mke. Kwa sababu sipendi mwanaume ambaye ana mke wake, sipendi mitara na wala sipendi kumuumiza mwanamke mwenzangu.
Okay.
Yeah.
Dada, neno moja kwa Paul ambaye tunatazama sasa hivi. Paul ndo aliyekufanya unyama huu mpaka leo hii unalia na kuumia. Paul anakutazama. Unamwambiaje Paul?
Mume wangu, mimi nataka tu kumwambia mume wangu kwamba nimemsamehe, japo hajui hata sasa hivi nilipo, lakini nimemsamehe. Hata nyumbani sitomfanya chochote, sitomnunia. Tamwambia tu ajirekebishe na tulee mtoto wetu. Dada akikutafuta basi kataa.
Mimi naomba kumshauri, ndoa zina changamoto nyingi sana. Na miaka 34, wewe pengine na miaka 20 na ngapi? Ndoa zina changamoto sana. Ukipata changamoto yoyote kwenye ndoa, nimeelewa, ifanyie kazi ile changamoto kama hivyo ulivyotafuta waandishi wa habari, unaweza pia ungekuja wewe mwenyewe unganifuata, umeelewa? Lakini usiruhusu ndoa yako ukaivunja kwa sababu ya mtu fulani. Mpaka ameamua kuingiza ndani, amekuoa, umezaa naye mtoto, mimi si kwamba anakupenda. So next time uko na changamoto kama hii, jaribu kuisolve mwenyewe. Haina haja kwenda kwa waandishi wa habari. Okay, umekuja umeita waandishi wa habari because mimi sasa hivi najulikana. Kama ingekuwa sijulikani usingewaita. So jitahidi kulisolve wewe mwenyewe, sawa?
Basi naomba tu nisaidie namba yako, akikutafuta tena tu naomba namba yake nyingine inaishia 6. Akikutafuta tu dada nipigie simu.
Usijali, mimi nakupa namba yangu, wala usijali, nakuandikia. Karibu pia ofisini kwangu Saruni. Au ameisha because sijatembea naye, sijalala naye, nilimuona tu sura yake basi. Karibu tena ofisini kwangu.
Namba yangu inaishia 51.
Okay. Yeah, hii hapa. Thank you so much. Karibu tena ofisini kwangu. Yeah, tusapotiane. I think imeisha. Alafu najua ndio next time achana hivyo vitu.
Hapana, si tulikuja kwa ajili ya suluhisho bwana. Kwa sababu
Masuluhisho gani? Sio kila mtu anayekuja.
dada amelia, ameumia, ameleta maombi kwamba tuongozane na sisi Fox hadi kwako kwa ajili ya kusuluhisha hili jambo.
Unajua? Okay. Okay. I know. I know. Huyu kweli I think namba ameweka ipo hapa. Kuna mwingine atatafuta kwa ujinga wote ambao mimi sijuani naye wala sifuati, yani si chochote, hana contact yoyote kwangu. Kwa sababu tu ana mambo yake moja kutafuta kiki kuingia mjini. Jamani, please. Fox, next time naomba usirudie tena hivi.
Sasa unadhani kuja na sisi waandishi habari na kuja na watu wakakupiga bora ni?
Hamna mtu ataweza kunipiga. Ananipiga kwa sababu gani?
Unajamini?
Yaani kwa nini ananipiga?
Yaani sababu ni nini?
Sasa si umechukua mume wa mtu?
Ah, wapi? Siwezi kwanza kitu ambacho hawajui wa Tanzania ni hivi. Mimi sichukui mume wa mtu. Nahitaji mume wangu wa ndoa. Ina maana huyu hata kama ingekuwa huyu hajaja leo, ningemjua tu kwa sababu tuna safari ndefu mpaka kufika kwenye ndoa. Kwa hiyo ningemjua tu, umeelewa? Ndio maana nimesema sihitaji mwanaume wa kukutana naye hoteli, umeelewa, kukutana naye gesi, kwa sababu changamoto kama hizi hizi kama huyu ipo hivi niweze kumkwepa mapema. Kwa hiyo mimi sihitaji mwanaume wa guest. Kama wanaume wa guest buza kuta wamejaa kibao. Wana nguvu, wanakunywa double kick hatari. So next time waandishi wa habari mwe makini sana. Next time mkija na mimi nawafukuza. Yeah.
Okay, Kibiki, tunategemea bado utaendelea kupita na bango kutafuta story mbili tatu na kufanya suluhisho kati ya dada huyu Kibiki na dada huyu ambaye inasemekana kwamba ni dada ambaye aliibiwa mume wake au mpenzi wake na Kibiki. Sasa mimi nitapiga story mbili tatu na Kibiki ataenda kutufahamisha vile ambavyo yeye anaishi katika maisha yake ambapo anatafuta mume. Ataenda kutufahamisha zaidi na zaidi. Dada Kibiki, mimi nataka tupige story tu kidogo mimi na wewe.
Yeah.
Ukiachana na hiki ambacho tumetoka kukusuluhisha sasa hivi, au vipi?
Kimeshaisha hicho. Yeah, kimeshaisha.
Okay. Katika kueleza bango lako najieleza unatafuta mume kuanzia umri miaka 20 hadi 70, si ndivyo? Mwanzoni ilikuwa 20 mpaka 100.
Yeah.
Sasa hivi 20 mpaka 70. Kwa nini umepunguza?
Nimegundua kama mpaka miaka 100 ni wale wazee sana ambao hawezi kufanya chochote. Sasa nikaona kama vile nitakuwa nimeonea. Sasa lakini miaka 70 angalau yuko fresh. Yeah.
Sasa watu bado wengine hawafahamu. Tumezungumza, tumesuluhisha na imani mmesameheana kwa moyo mmoja.
Imeisha.
Sasa tunataka tufahamu kistori tu friendly. Ulisema wakati unaanza kutafuta mume na maelezo anajieleza, ukasema kwamba labda mume unayemtaka wewe ni mume wako awe peke yako. Sasa tunataka tujue au tufahamu, umewakataa wanaume wengi sana. Je, kwa nini Po?
Kwanza sio mbairi. La kwanza sio? Alikuwa sio mbairi. Ikifika lunch anakuambia umekula lunch, ukitaka kumwambia sijala, okay, na kutumia lunch. La kwanza. Pili, alikuwa mwanamume ambaye kikweli mke wake anafaidi sana. Ni mwanamume ambaye anajali, yani kila sana kupigia simu. Anakuelezea, oh, hali gani mami, umeelewa. Unajua sana yake kuna vitu dogo dogo sana ukitufanyia tunakuwa tunaridhika. Alafu kitu kingine alikuwa mcheshi. Alafu kitu kingine alikuwa anasali, anaenda kanisani. Yaani nipo kanisani anasali. Umeelewa? Alafu kitu kingine alinipenda. Yeah, kwa alafu kitu kingine anajua kudekeza. Kwa mke wake I think ana enjoy. Sorry, lakini ana enjoy sana mke wake.
Sawa, sifa hizo zote amezisikia, lakini tunaongea friendly, hapasi kukasirika wala hapasi kuchukia. Umesifia. Okay, sawa. Umeeleza sifa ambazo alikuwa nazo Po. Umeeleza kwa wingi zaidi, imeeleweka. Je, sasa tutegemee sasa utaendelea kutafuta kwa sifa hizo au umeshachoka, atakayekuja yote utampokea?
Hapana. Unaona usimuone live. Tofauti na wanavyoniona kwenye mitandao ya kijamii. Ni dada tu mzuri. Si ndio madam? Yeah. Siwezi kuchukua kila ili mradi mwanaume. Yaani sisi wanawake tuna kitu tunakitafuta ambacho wanaume wengi sana hawana. Tunahitaji kudekezwa, tunahitaji kujaliwa, tunahitaji kuthaminiwa, tunahitaji kupendwa. Umeelewa? Yaani wanasemaga kwamba usiishi, usioe au usiolewe bora mwanaume. Lakini olewa au oa na mwanamke au mwanaume ambaye bila wewe hawezi kufanya chochote. Umeelewa? Yaani wewe ukiumwa na yeye anaugua, namtaka mwanaume hivyo. Umeelewa? Mimi nikiumwa na yeye afanyeje? Aumwe. Mimi nikikwazika, kama mimi sina furaha, na yeye asiwe na nini? Asiwe na furaha. Mwanaume ambaye anajali ndio mwanamume namtaka. Lakini hawa wanakuja kwa mkumbo, nataka nikuoe, nataka nikuoe. Ni wengi sana. Ni wengi. Utakuta mwingine kadogo akajajiandaa, oh my God, wewe unataka kunioa mimi utanifanyaje? Umeelewa? Message zingine nakwambia mimi nikupende, lakini mpaka tuenze tu lodging tukaongee, tutulie, nikielewa. Umeelewa? Mimi mwanamume hivyo simtaki. Umeelewa? Simhitaji kabisa. Yaani umri uliofikia huu wa miaka 34 bado sistahili kuwa na mwanamume huyu, mwanamume huyu, mwanamume huyu. Nastahili kuwa na future husband. Yeah.
Tumeona ulipoanza ulianza na mabango tofauti tofauti mpaka sasa hivi tunaona na bango pia la tofauti. Je, Gharama ya hili bango ambalo sasa hivi tunaona lipo katika hali yake na ubora wake linaonekana, gharama yake labda ulitumia shilingi ngapi mpaka kutembea na bango la aina hii?
Kwanza nataka nibadilishe bango. Ile nimenunua 10,000. Nataka nibadilishe bango. Yaani kwa mpango wa kubadilisha bango ninalo. Kwa sababu hili bango limetembea sana, lishazoeleka, lishachoka. Umeelewa? Nataka nipate bango kubwa zaidi ya hili. Yeah. Kwa hiyo nabadilisha bango. Mimi gharama siangalii, cha msingi kitu kizuri. Yeah.
Nadhani sasa hiyo 10,000 ama utakapokuja kubadilisha bango zaidi ya bei na hii haina tofauti, haitakuwa na tofauti sana. Sasa unadhani itakuja kuwa na matunda mbele yake?
Unapofanya kitu ndio maana kuna watu wengine wanani crush. Ina maana sasa hivi wiki ya tatu hii ya nne inaendea hujapata mume. Nataka niwaambie, mume wa maisha huwezi kumpata kwa wiki moja, wiki mbili. Hiyo niongee tu kweli. Hata wao wenyewe walivyoolewa au walivyooa, sidhani kama siku moja kampata mwanamke barabarani, siku ya pili ndoa. Kitu ambacho kiwezani. Lazima utafute mwanamume anayestahili. Umeelewa? Mimi nipo kwenye kutafuta mume atakayenidekeza. Napenda kudeka. Atakayenidekeza sana. Umeelewa? Atakayenipenda sana. Yaani bila mimi yeye hawezi kufanya chochote. Yaani yeye ndio awe pumzi yangu na yeye awe pumzi yake. Umeelewa? Yeah, haina shida. Kwa hiyo wanaobeza kwamba natafuta kiki mpaka leo hujapata mume, sio kweli. Hakuna ndoa ya staili, ndoa ya siku moja utangaze ukampata mwanaume umwangalia saa ngapi? Saa ngapi umwangalia? Mmekaa saa ngapi? Mmepelekana kwa wazazi saa ngapi? Bado nitaendelea kubeba bango. Siku nikiteremsha bango, nitawaita waandishi wa habari wote kama nimepata nini mume. Yeah.
Maswali yamekuwa mengi, comment zimekuwa nyingi. Before sasa hujapata maamuzi ya kutafuta mume, ni chaguo rahisi sana na ni zuri. Sasa watu wanauliza na wanashindwa kuwajibu. Wanauliza, je, umetembea na wanaume wangapi? Ama ex boyfriend zako labda kwa kumbukumbu ya haraka ni wangapi?
Nimeshajibu 30.
30.
Anyway. Miaka 38 unashangaa wanaume 30. Ni wachache sana. Yaani hapa kwanza nimejituliza, ilibidi niwe tena na meta 1000.
Moja.
Of course. Sisi. Kwani ni tatizo ni nini?
Huoni ni wengi.
Wengi. Kana mimi naona pale imeharibika chochote.
Pia kuna maradhi.
Yaani sekta ya maradhi ni tofauti. Unajua nikwambia kuhusu maradhi ni hivi. Unaweza wewe ukakaa na mume wako ndani moja tu, akakuletea nini? Maradhi, si ndio? Na ukapata maradhi. Au ukaenda kujaribu kwa mwanamke siku moja hiyo hiyo ukapata maradhi. Alafu utakuta mwingine yupo kila siku, leo yupo huyu, kesho ana huyu ana mwanamume huyu, ana mwanamume, wala yupo vizuri tu.
Sasa huoni kwamba labda yule mtu ambaye sasa hivi ana nia au anatamani kuja kukutafuta na akaeleza hisia zake kwako, huoni kama unamtisha kutembea na wanaume 30?
Hapana, simtishi. Mimi nimeongea kweli. Kwa nini nidanganye? Alafu sisi kwa mwanamke ni kitu cha kawaida. Umeelewa? Hata wewe mwenyewe hapo saa ingine una umri labda sio miaka 20 ngapi, saa ingine ushatembea na wanawake zaidi ya 20 hapo ulipo. Kwa sababu gani? Unajua mwanaume, mwanamke sisi hatutaki tubadilishe wanaume. Ila wanaume ndio wanatufanya sisi tubadilishe wanaume. Mfano kama unampenda Omari, ushampenda Omari unakaa naye, kesho Omari anaondoka. Lazima utamchukua Beka. Beka naye anapiga na sepa. Utaenda kwa sababu huwezi kukaa bila mahusiano. Wewe utakuwa hivyo. Kwa hiyo 30 ambayo nimesema 30, hata wengi wameshangaa mbona wachache. Hata 1000 still kama nitabakia kuwa ni yule yule. Yeah.
Sasa unadhani changamoto iko wapi? Kwa wanawake au mwanaume, kwamba kati ya hapa nani ambaye hajatulia katika mahusiano?
Wanaume ndio changamoto kubwa sana. Na ndio chanzo. Unajua mwanamke hawezi kuchiti bila mwanamume kuanza kuchiti. Sisi wanawake ni wavumilivu. Sisi wanawake tunaweza kukata miaka 10 bro, hata hatujakutana na mwanaume. Lakini mwanamume hawezi. Umeelewa? Na mwanamume hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Basi hata kama una mwanamke mwingine nje, mheshimu mke wako. Respect inakuwa ni chache sana.
Labda sababu kubwa labda ya nyinyi au kutokea mtafaruku na changamoto katika mahusiano ni kwamba inasemekana wanawake mnashindwa kutimiza haja zenu muhimu kwa wanaume wenu.
Not true. Wanawake sasa hivi ni wajanja sana ese. Sio kweli. Wanaume ndio wavivu. Wanaume ndio wavivu sana. Yaani wanaume hawawezi. Yaani wachache sana. Yaani wanaume katika wanaume zangu wote 30, yaani walikuwa kidogo angalau kama watano hivi. 25 wote oppress. Hamna kitu. Yeah, kwa hiyo unaenda kwa sababu tu labda na hela. Yeah, lakini wanaume wengi ni wavivu. Wanaume wengi wanataka ile ukishafika amalize haja zake. Yaani hawezi kufikiria labda kuna mwenzangu naye anatakiwa enjoy. Yeah, mnapenda muenjoy nyewe wenyewe. Yeah.
Okay, sawa. Wamesikia. Na katika kutafuta kwako mume, Kama vile bango ambavyo najieleza. Je, ulishawahi kufikiria au kutafakari na kusema kwamba kabila gani, kabila fulani silitaki, ama mahusiano na kabila fulani sihitaji?
Nasemaga kila siku Wazaramu, Makonde siwataki.
Kwa nini hao?
Yaani unajua tuna freedom. Ndio maana siku zote ngombe Mchaga anaweza akasema mimi Mchaga mwenzangu simuoi, naenda kumuoa mtu wa Iringa. Na mimi Muhehe siwezi kuolewa na Muhehe mwenzangu. Tena kuolewa na Mgogo na nani. Kwa hiyo ni freedom, ni jinsi vile mtu anavyopenda. Na sio kama anasema Mchaga siwezi kuolewa nani, Makonde au Mzaramu siwezi kuolewa nao na wachukia. No, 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 siwachukii. Na wasichana wangu hapa, mmoja mtu Makonde, mmoja Mzaramu, wasichana wangu na nawapenda sana. Ila useme nini kuunganishwa ndoa, kufungana ndoa na wao, siwezi. Ni maamuzi yangu. Sasa nashangaa wananitukana sana. Kwa sababu no, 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 ni maamuzi. Hata nyinyi pia mnasema kabila fulani Mzaramu simtaki au Muhehe simtaki. Si mnasemaga? Nikitaka kuoa. Yeah, kwa ni freedom yangu. Yeah.
Yaani misingi yako mwenyewe.
Yes, ambaye mtu hawezi kupaswa kuingiliwa.
Okay, sawa. Swali kidogo ambalo linakuwa ni comment mara nyingi sana kwenye page yako. Lakini nashangaa kwa nini unashindwa kujibu. Watu wanakufananisha sana na Lina. Ni kwa nini labda wao nadhani watu wanakufananisha na Lina?
Wananifundisha na Lina, wananifundisha na Shamsa Ford. Umeelewa? Kwa sababu miili yetu ni miteke. Miili yetu ni miteke, afu na visura fulani hivi vimeingia, macho yamebonya bonyea. Yeah. Yeah.
Sasa unadhani utofauti wako wewe na Lina au wewe na Shamsa Ford uko wapi?
Oh, tofauti ya Shamsa Ford, Lina Lina, mimi Nai Nai, kwa ndo tofauti mkubwa hapo. Yeah, kila mmoja na maumbile yake na jinsi alivyo na Mungu alivyomuumba. Huo ndo tofauti. Yeah.
Sawa. Sifa zako kwa watazamaji wanaokutazama, wewe kama Kibiki unaweza ukajielezea una sifa gani za pekee?
Mstaarabu sana. Sinywi pombe, sipendi starehe za usiku, kutoka toka usiku, wanaonijua wananifahamu. Ila napenda muziki, napenda kucheza muziki. Maana kitu kingine ni dada ambaye najiheshimu sana, tofauti na unavyonifikiria. Unajua watu wananifikiria mimi kama kichaa kwa sababu nashika bango, mwandazimu nashika bango, watu wananitukana sana. Ila before sijaanza kufanya hivyo nilishajua kama watu watanitukana, watanicrush, wataniona michezo, lakini na akili zangu timamu thing umekuja maana nimevua nguo. Alafu umeona tu bonge la peace. Yeah.
Sawa. Bomba la pisi, mrembo mwenyewe. Okay. Je, tutegemee sasa katika harakati zako ukifanikiwa akapatikana mume, tutafahamu au jamii tutajua?
Of course. Nitaita surprise waandishi wa habari waje. Nikimpata. Oh my God. Tena mimi naambia tu mwanaume ambaye atakayenitaka kweli, ajue tu kudekeza. Ajue kunidekeza. Nafanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja, nawaza vitu vingi sana kwa wakati mmoja, biashara zangu. Ai, sasa nahitaji kutulizwa. Nahitaji kutulizwa. Sasa ukianza na wewe tena kwa ngumi, so wewe pombe, no. No, no, no. Ya, kwa hiyo mimi nawaambia nawapenda sana. Na nashukuru sana kwa kunipokea. Nisema kwa kunipokea, si ndio? Maana sio mwanamuziki lakini nasema asanteni sana kwa kunipokea ndani na nje ya Tanzania. Nimekuwa nimejulikana kila kona ndani na nje ya Tanzania. Sidhani sijui nani ambaye hajanifahamu dada anayebeba bango. Hata wale wenye viswaswadu wanasikia kwenye radio. Hata wenye viswaswadu mimi nimeandikwa kwenye magazeti bila kujijua. Kwenye magazeti nimeandikwa. Na sio Tanzania tu, nimeandikwa kwenye magazeti hadi kwenye nchi kubwa. Umenielewa? Kwa hiyo hakuna mtu asiyojua. Kama huyu ana kiswaswadu atasikia kwenye radio, umenielewa? Atasikia, ataona kwenye gazeti. So namshukuru sana kwa kunipokea. Ningekuwa mwanamuziki sasa ningekuwa trending sasa hivi. Ila sio mwanamuziki basi hivyo, na cha muziki nipate mume.
Umekuja na kitu cha tofauti na watu wamekupokea jamii nzima. Swali la mwisho, wewe unadhani labda wanawake ambapo wanaojipa imani na kusema kwamba kudanga nayo ni kazi, wewe kama wewe mwanamke wa pekee unaliongeleaje?
Kudanga sio kazi. Na naambia wanawake wenzangu ambao wanaodanga, kudanga sio kazi jamani. Kudanga sio kazi. Dar es Salaam ni ngumu sana, lakini ukija kuijua Dar es Salaam ni nyepesi sana. Mimi nishauza uji Kariakoo, nishauza matunda Kariakoo, umeelewa? Nimeuza juisi, nimeuza sidiria, nimeuza viatu, nimeuza nguo, nimefanya biashara nyingi, umeelewa? Nimetembea, nimeuza acha, hata kuingia kwenye profile pale nimeandika CEO Hacha Chill, nishauza pilipili mimi. Kwa hiyo yani baada ya kudanga huo muda, hebu tafuta, kachukua hata maembe ya tango tango, eka na pilipili, ingiza kwenye mitandao ya kijamii, jamani nauza pilipili nzuri. Yeah.
Okay. Huo ni ushauri tosha kwa wanawake wenzio ambao wanakutazama kupitia Foxe TV. Ya mwisho kutoka kwa dada Karen, atatueleza vile ambavyo yamezungumzwa na Kibiki, sifa za mumeo. Imesemekana kwamba mumeo ni mpole, Mcheshi, mvumilivu, anajali, anapenda. Wewe unalizungumziaje?
Kweli mume wangu mpole na anakea kweli na ni mcha Mungu, sijui ni shetani gani kampitie. Da, ila sema tu basi tafanya maombi kwa ajili ya mume wangu kabisa, kwa sababu tunampenda Mungu.
Kabisa.
Siwezi kusema sana mume wangu kakosea, najua ni shetani na dadangu sio kwamba kakosea, anatafuta kweli mme. Unaona, siwezi, ni hasira tu, na mimi namuomba msamaha kabisa dadangu. Sister, naomba unisamee.
Nimekusamehe mdogo wangu na karibu tena. Yeah.
Okay, sawa, yamezungumzwa hivyo. Sasa swali labda, je, kile ambacho anakifanya dada huyu Kibiki kutafuta mume, wewe unamshauri vipi? Au unaona ni sahihi au anakosea?
Ah, hakosei kwa sababu anatafuta mume aliye mwema. Unaona? Ndo kama hivi mume wangu asingekuwa na mke, labda asingekuwa amenioa. Si unaona alikuwa mume mwema. Unaona, lakini ndo kama hivyo mume wangu ameoa. Mimi namshauri dadangu, chunguza sana wanaume wanaokuja. Kuna wengine ni waongo. Ona kama leo mimi umeniumiza au ndo mume wangu kaniumiza hivyo. Kwa kuna wanaume wengine wana tabia, haishi tu kuwa mume wangu. Watakuja na watakuja wenye tabia kama za mume wangu. Wengi watakudanganya na wengi watakujengea hata nyumba. Kuna wengine watakupa hata gari, lakini unakuta na familia na inateseka. Unaona dada? Kwa hiyo kuwa makini, sio katalii kwamba sikuvunji moyo kwamba uache kutafuta, na sikuvunji moyo kwamba kila mwanaume anayekuja umkatae, hapana. Ila tu kuwa makini, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika sana. Watapeli, kuna wengine anaweza siwe na mke na kaa tapeli wa mapenzi au akaja kukutapeli moyo wako. Unaona, baadaye ukaja ukajutia kitu unachokifanya. Mimi nakuombea tu Mungu upate mume mwema na uende kanisani.
Asante.
Haya.
Mimi naona furaha imekuja, imerudi na unafurahi kabisa mumeo sasa hivi kupata suluhisho kuhusiana na mumeo. Swali la changamoto tu bwana. Kwa nini sasa hujakubali kushare?
Hapana.
Lakini sio mapenzi. Kwanza nimefurahi, kwanza ni binti mdogo kanipa ushauri mkubwa. Unajua utu uzima, unaweza kuwa mtu mzima na bado usiwe kivile, bado ukakubali kupokea ushauri. Nimempenda, kanipa ushauri mzuri. Sio kila mwanaume atakayekuja mbele yangu kusema okay, nimeletewa mwanaume. Hapana. Unatakiwa mchunguze na umwangalie. So wataniona sana na bango mpaka nitapomchunguza mwanaume wangu na nikamuelewa. Bango litakuwepo.
Sasa akikupa kaka yake je?
Kesho naenda zangu Msasani, niache nikaendelee kutafuta mimi. Niache.
Kwa hiyo kakangu mtaki.
Okay, sawa. Bwana, iko hivyo. Furaha imejaa, furaha imetawala, furaha imekuwa kubwa sana kati yetu sisi na hawa ambao sisi Foxe TV tulikuja kwa ajili ya kusuluhisha swala hili, na nina imani kwa uwezo wa Mungu jambo limeisha, na tuendelee kuishi hivyo kiupendo na amani. Tuendelee kushirikiana. Pia ushauri mkubwa kwamba ewe ulioa au uliolewa, tulia katika ndoa yako, mpende akupendaye. Bwana, hii ni Foxe TV, usisahau kushare, kucomment na kusubscribe pia. Asante sana.